Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady.
Mama Tiffah.
Mama Tiffah bwana ameweza kuandika ujumbe mkubwa sana na ni mzito kwenda kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond kuwa sasa hivi bwana anaitanguliza familia yake mbele, ijapokuwa kuna wengine ambao wanadai kwamba wale watoto wengine amewatenga na nini sijui na nini, lakini tuko kwa Zari.
Okay. Kabisa. Mbele.
Zari anajiongelea yeye kama yeye, Diamond kumtanguliza mbele yeye na familia yake katika maisha yake, kwamba aliteseka miaka miwili
Kabisa. Naona sasa hivi wanafurahi. Toka 2018 mpaka 2020 ndo mambo yakaanza kukaa sawa.
20.
Manake mwaka jana kwa mambo ndo yakaanza kukaa sawa, wakaanza kuelewana, vitu kama vile wakaweka sawa, wakayasolve matatizo yakaenda yanaisha taratibu taratibu mpaka sasa hivi wamekuwa ni watu wenye furaha kiukweli. Unajua mimi nikiangalia picha ya Zari pamoja na Diamond Platnumz na natamani kabisa wangekuwa wanaishi hivi kiukweli. Yaani hiyo picha mimi huenda pia endapo tutamwona Diamond akiwa na Hamisa na mtoto wao tavutiwa tena tasema kwamba sasa kumbe Diamond, yani in short kwamba Diamond atakiwa akae na mwanamke na familia yake sasa hivi.
Okay.
Yani atakiwa awe na mwanamke aidha Tanasha, Hamisa au Zari the Boss Lady, yani akiwa na wale watoto wao na watoto. Yani
Wanasema ukiwa na mwanamke unaheshimika zaidi kwenye jamii pia.
Sana sana. Yaani hapo unakuwa kama kumbe kijana yuko vizuri sana. Kumbe ana watoto anao, ana familia.
Watu wanasema kwamba Diamond akienda kwa Zari the Boss Lady si tu anafurahia uwepo wa watoto wake, lakini pia anafurahia kuwa ile karibu na Zari, kwa sababu timu Zari wanadai Zari the Boss Lady aga anampa mawazo tofauti tofauti Diamond, ndio maana akiwa kwake anaonekana ni mtu mwenye furaha.
Okay. Sawa sawa.
Hata uvaaji wake unabadilika, mawazo yake yanabadilika. Ila Mange Kimambi pia anasema uwepo wa Zari kwenye maisha ya Diamond unamharibu Diamond kwa sababu anakuwa ni mtu ambaye anafundishwa mbinu za kununua vitu fake.
Okay. Wanafundishwa mbinu za kufake maisha.
Lakini wale wengine wanadai Diamond akiwa kwa Zari ndo anaonekana sasa huyu ni msanii mkubwa Afrika. Sasa mambo ni mengi kwa kweli.
Ni hatari sana. Lakini familia inapendeza sana ukimwona Zari na Diamond hivyo nini, Zari anacheka na fly, familia inakuwa ni poa sana kabisa.
Inapendeza. Wanapendeza. Yeah. Sasa Zari bwana akaweza kuposti picha alafu na kusema kwamba it takes only a brave to turn around and do the right thing, akiwa na maana kwamba inamchukua tu yule mwanaume ambaye ni jasiri kugeuka nyuma na kufanya vitu vilivyo sahihi
Okay. Okay. Kwenye maisha.
kwenye maisha.
Kwa maana yake ambaye ni jasiri.
Inamchukua yule mwanaume jasiri.
Kwa hiyo Diamond kurudisha moyo wake kwenye familia yake ni ujasiri mkubwa sana, kwa sababu kuna wengine wanaendaga mazima asirudi. Anakuwa anakosa. Unajua ukishasema kwa mfano Diamond ameondoka pale almost miaka miwili. Kwa hiyo miaka miwili hayupo na Zari the Boss Lady. Wengine wasema sasa tarudije tena, nitaanzaje kurudi kule? Miaka miwili siku 720 siongee na huyu mwanamke, tarudije tena kule kwake? Kwa hiyo anajikuta anaanza kutafuta, anasema mimi naenda mazima. Harudi tena kwa watoto mpaka watoto wanakuwa.
Kweli. Anasema the smile on Princess Tiffah and Prince Nillan are priceless. Ikiwa na maana kwamba tabasamu ambalo lipo kwenye nyuso za hawa watoto Tiffah pamoja na Nillan, anasema kwamba ni nini?
Okay.
Ni priceless manake
Priceless. Yaani sio kuwa na gharama.
ni ya kutokuwa na gharama, au sio?
Na gharama sijui vitu Kiingereza hicho.
Anasema we appreciate you papa.
Yep.
Tunakukubali sana papa ambaye ni Diamond Platnumz.
Okay. Diamond. Okay. Wanamkubali sana kwa sababu sasa hivi anaonyesha vitu, anaonyesha ya kabisa na anaonyesha upendo usiokuwa na nini?
Amerudisha nyuma, amerudisha moyo nyuma na kifani.
Usiokuwa na kifani, usiokuwa na kikomo.
Ako Shamta hapa akaja akasema kwamba mtaumiza watu mioyo yao.
Kwa picha hizo.
Huyu mwingine akasema kwamba hii picha inatibu vidonda vya tumbo.
Picha moja safi sana. Picha moja makini sana, mtu akiangalia hivi asema he, hapa kweli.
Eti picha inatibu vidonda vya tumbo.
Picha moja safi kiukweli.
Kwa watu wanaumwa vidonda vya tumbo jamani, watu waangalie picha.
Na mimi hata Zari mwenyewe kiangalia picha anaweza kupona.
Wende inaweza katibu.
Kwa hiyo akaangalia nani hiyo picha ukiangalia kiukweli hata Zari mwenyewe anafurahia.
Anafurahia. Ndio maana akaipost.
Sema kwamba tungekuwa tunaishi hivi kama asingetokea shetani mkatakamba, lakini ndio hivyo.
Sasa kwamba pia inatibu corona, kwa sababu kwamba na mioyo baby. Kwa sababu kwamba inatibu pia harara na muwasho. Kwa sababu kwamba inatibu maradhi yote kwa ujumla. Kwa sababu kwamba mimi usinifanye nipaliwe jamani.
Kwa sababu kwamba inatibu pressure na msongo wa mawazo pia. Kwa sababu kwamba hii picha inasababisha dada mkuu atutumie waraka wa Yohana. Huyu mwingine anasema kwamba hii picha inatumiwa kusababisha maumivu ya shingo, nyongo pamoja na usumbufu wa amani upande wa pili. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hii picha inatibu corona kabisa, maana pumzi zinarudi ghafla. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema my people are clean. Zari Boss Lady akaja akamjibu kwa kuweka emoji za kunyosha mikono juu. Huyu mwingine akasema kwamba best couple forever. Anasema kwamba we Zari, kumbe kweli alikuwa kwako. Du, mimi nilikuwa siamini bwana. Ila nafurahi kumuona uko nyumbani kwako.
Alikuwa kwake pale, alikuwa anakula maisha mdogo mdogo, burudani kama kawaida, ameenda kwenye familia yake. Kwa sababu issue kubwa hata sijaelewa Diamond alikuwa mbona chap tena kurudi. Ameenda baba ameenda kusalimia watoto wake. Pesa ipo, tajiri yani sasa hivi muda wote ukitaka nenda China unaenda, unataka niende wapi unaenda.
Pesa ipo.
Yani siku Diamond angani ndo mtaa wake. Yani kule kupana ndege angani angani kule ndo mitaa yake.
Huyu hapa anasema kwamba you make co-parenting. Anasema looks easier. Huyu mwingine anasema kwamba mashallah tunakupenda sana Zari Boss Lady. Huyu mwingine akaja akasema kwamba du, hii picha itasababisha watu wajisikie vibaya mno.
Mwezi mzima.
Huyu hapa anasema kwamba kama mmerudiana mseme bwana, mnatuchanganya sana sisi wa Mbeya, tunaonekana waongo.
Kila siku. Hao ndio wakuta wanakuwa wanapeleka story kwa mashoga zao, msharudiana.
Msharudiana.
Kila kitu yani. Alafu tena Zari kesho Zari anakuja na kanusha. Kwa hiyo unakuwa uliopeleka taarifa unakuwa unadhalilika, unaonekana liongo liongo.
Sasa kama mmerudiana mseme bwana.
Mseme mtuambie bana ukweli bana, mmerudiana au bado tujue.
Huyu anasema kwamba kuna kusema ama nyinyi mshajionea. Anasema ishakuwa hivyo Allah.
Mmerudiana. Haina haja ya kusema.
Huyu mwingine anasema kwamba watuambie tupeane habari za uhakika. Kwa sababu kwamba da haki kwa kweli wanatusumbua sana hawa watu. Huyu mwingine anasema kwamba anasema co-parenting is the best. Huyu mwingine anasema kwamba you guy made my day. Huyu mwingine anasema kwamba we appreciate you. Huyu mwingine anasema kwamba we love you. Huyu mwingine anasema kwamba familia, kwamba family inapendeza wao. Anasema msimu huu wa lockdown I say shangwe mingi mingi kwako Simba pamoja na Boss Lady, happy family. Huyu mwingine anasema kwamba loves you guys. Huyu mwingine anasema kwamba needs a lot of maturity and wisdom. Kwamba inatakiwa bwana utu uzima pamoja na busara.
Na Busara za kutosha.
Ndio mtu aweze kurudi alipotoka.
Kabisa.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.